Wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ni mimi wenu Sheikh Muridi wa Kenya, Riyadh ya Elimu, na kuombeni mlaiki, mshare na kukomenti katika chaneli yangu hii ya Sheikh Muridi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Bila shaka tulifundisha masomo mbalimbali na vitu mbalimbali tulifundisha, lakini pia bado tunazidi kusonga mbele kwa ajili ya kuwafundisha watu, kuelezea watu haja zao zikiziwe au waanze kujitatulia matatizo kwa namna moja ama nyingine. Ndugu zangu, leo nataka kutoa faida. Leo nataka kutoa faida, maana yake faida ambazo tutatoa ni faida ndogo, lakini zisikilize kwa makini kabisa. Naam, ndugu zangu, kwa wale ambao wenye kutaka kupata cheo, kukubalika na kupendwa katika jamii, mambo mangapi? Matatu. Ila kwanza, kupata cheo, kukubalika na kupendwa katika jamii. Jamii yako ikupende, watu wakupende na ukubalike, na kama uko kazini upate cheo wewe. Haya ndio mambo ambayo unatakiwa uyafanye. Lakini kumbuka, wakati unapotaka kufanya kazi ya kumpandisha mtu cheo au wewe mwenyewe unataka kufanya kazi ya kujipandisha cheo, hakikisha nuksi zote zilizomo ndani ya mwili wako umeziondoa. Na baada ya kuondosha nuksi, kama mlikuwa na vifungo, viuchawi, vinyamkela, vyote ambavyo ulikuwa navyo katika mwili wako, basi vinatakiwa viondoke, mwili wako ubaki kuwa msafi. Na kama hujui, basi utanifuatilia katika namba zangu za simu 0792093375, na tutafundisha katika chaneli yetu hii kadri Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapotupa uwezo mbalimbali. Sawa ndugu yangu, eh? Utasoma Suratul Kafirun mara 10 kila siku asubuhi. Kukubalika na kupendwa, tunasema kwamba iandike Suratul Kafirun, sio kusoma. Kusoma hapa ni anwani nyingine, lakini hapa tunasema kama wewe unataka kukubalika, kupendwa katika jamii, kukubalika sawa na kupandishwa cheo, tunasema andika Suratul Kafirun kwa wino wa zafarani katika karatasi au chombo kisafi, kisha yaoshe maandishi hayo kwa maji ya mvua au maji ya Zamzam, kisha tia ndani yake na marashi. Marashi, ukiambiwa marashi ni rose water, yani maji ya marashi, sawa. Maana yake baada ya kuiandika ile sura vizuri, kuandika unaweza kuandika mara 7 au ukiweza andika mara 21, alafu weka katika maji yale maji, ongeza na fresh water, alafu na mafuta ya miski, sawa, mafuta ya miski, sawa. Baada ya kuongeza mafuta ya miski, sawa ndugu yangu, tunasema kwamba kisha maji hayo yasomea Suratul Kafirun hiyo hiyo, sawa, mara 11. Utasema Suratul Kafirun hiyo hiyo mara 11, sawa. Tunasema kisha ifikapo siku ya Jumanne pindi adhana ya kwanza, ikifika ile siku ya Ijumaa